Mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika utachezwa katika dimba la Marrakech kule Morocco, kwa maana ya Wydad Athletic Club anamwalika timu kutoka hapa nyumbani Tanzania, Wanalunya Simba Sports Club, katika mchezo wa tatu mara baada ya Simba kucheza michezo miwili amevuna alama 2, lakini Wydad Casablanca michezo miwili hajavuna alama hata moja. Ni mchezo wa tatu ambao unakwenda kuwakutanisha watu ambao wote wapo dhaifu hali katika msimamo wa kundi B. Nipo na Mwakitalima hapa, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Yeye aniambie kwa upande wake kuelekea saa 4 usiku matarajio yake juu ya chama lake la Simba Sports Club. Naitwa Jadu, picha nakupa Wilvin Trains, na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa na vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu, wanapatikana Tegeta Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa namba 1. Karibu tuzungumze na Justin Mwakitalima, MC namba 1.
Naam.
Ni MC namba 1 namba 2?
MC namba 1, hamna MC mwingine Simba Sports Club, ni mimi peke yangu.
Ni wewe peke yako. Hivi umemisimisi vile
Tena ni MC wa kimataifa kwenye mechi za kimataifa, mechi kubwa.
umemisi vile vidubasha nini, waache waonge.
Umesikia, nimemisi, alafu baadaye watachana mkeka.
Watachana mkeka.
Yeah.
Leo saa 4 Marrakech Stadium dhidi ya Wydad Casablanca.
Ndio.
Mnacheza na mtu ambaye hana alama hata moja, Justin, kwenye kundi lake. Nyie mna alama 2. Kwa upande wako kwanza unatarajia utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza tunawaheshimu Wydad Athletic. Pili, mechi hii Simba wanahitaji matokeo, Wydad wanahitaji matokeo. Ni mechi ya kisasi, ni mechi bora na ndiyo mechi inayoangaliwa na mashabiki wote Afrika kuliko mechi zingine.
Okay.
Yaani leo inaangaliwa mechi moja tu kati ya mnyama Simba na Wydad Casablanca.
Sio Aseki wala Juani.
Hakuna, hamna mtu anaangalia mechi ya Jwaneng Galaxy wala nani. Mechi ni moja tu leo.
Okay.
Watu wanakaa kwenye runinga wanaangalia mnyama anacheza na Wydad. Nini kitamtokea Wydad leo?
Watu wanaangalia nini kitamtokea Wydad.
Nini kitamtokea Wydad leo?
Sio kitamtokea Simba.
No.
Okay.
Nini kitamtokea Wydad?
Okay.
Make Wydad nao wanajitafuta. Ukiona mpaka mtu amekimbia uwanja wa nyumbani ana shida, na sisi tunamfuata huko huko. Yaani ni sawa sawa umetoka Rupaso umekimbilia Bunju Arena.
Wow. Mo Simba Arena.
Kwa hiyo kikubwa ni kumuomba Mungu. Tunamuomba Mungu, Mwenyezi Mungu atusimamie tushinde mechi ya leo. Mambo mengine tutakuja kumalizana nao nyumbani hapa.
Okay.
Kama sio kushinda basi tupate japo point hata moja, tunahitaji.
Mnahitaji.
Tukidraw nao pale nyumbani Wydad ni sawa sawa tumeshinda. Na hizo tutakuwa na pointi 3. Tunataka tuje tuzicheze karata zetu nyumbani. Hawataamini kitakachotokea kwamba mnyama anaongoza kundi hili baada ya mwisho.
Kutoka nafasi ya tatu.
Hawataamini. Kama mnakumbuka tuliwahi kupigwa 5-5 na vile vile mnyama akaongoza kundi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Ni siku njema kwetu Jumamosi ya leo, ni njema kwa wachezaji wa Simba, ni njema kwa mashabiki wa Simba, ni njema kwa kila mwana Simba duniani.
Na ni siku ya uhuru
Na ni siku ya uhuru wa Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Kuna mmoja alikuwa anazungumza naye akasema, yani kule Simba mlikopelekwa unaichukua milima Kilimanjaro inakuwa miwili, imepelekwa juu sana huko kwenye nyanda za juu kuna baridi.
Ndio.
Hasa nikiangalia kinaonana wale hawawezi kucheza kwenye baridi.
Yeye ndio amesema kwa mtazamo wake, kwa sababu yeye sio mchezaji.
Kwa mtazamo wake.
Sawa, wachezaji wanajua ni nini wanakwenda kukitafuta. Na ndio maana mmeona wachezaji wameshinda kwenye barafu, wamerowekwa kwenye mabarafu.
Okay.
Barafu walizorowekwa zile hata za monchwari zinasubiri kwa baridi.
Kwa baridi.
Kwa hiyo wametengenezwa kisaikolojia na tunajua, unajua kwenye baridi, mimi nimezaliwa mkoa wenye baridi, Mbeya.
Mbeya hiyo.
Umenielewa?
Okay.
Baridi ni rahisi sana kuitafuta joto kuliko joto kuitafuta baridi. Kwa hiyo wachezaji watakuwa wanacheza mpira kwa morali kubwa kwa sababu ya ile baridi. Unapokimbia unapata sasa mwili unachemka. Sasa leo ndio watakapojua nini Kibu anatembea,
Kwa kiu umempeleka kwenye baridi analitafuta joto.
na ndio analitafuta joto.
Okay.
Sasa ogopa sana mtu anayelitafuta joto. Hata nyumbani kwako kama unalitafuta joto, utatafuta blanketi, utatafuta shuka, utavaa na jinsi, utavaa na unalitafuta joto.
Ndio. Yaani unahangaika.
Sasa kule watu watakuwa wanahangaika kulitafuta, wao si wameizoea baridi na hao hawajaizoea baridi.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu kule sio kwao, wamekwenda Marrakesh sio kwao.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu aijalie Simba, Tupate matokeo, naamini tutayapata matokeo leo.
Baada ya mtani wako jana kutoa sare ya 1-1, yeye haikupi hata pressure kuelekea mchezo wako?
Hao mimi hawanihusu, wanapambana, wamekuja kwa wakubwa huku.
Maana kama anakuangalia wewe tu sasa.
Anaponiangalia mimi siko naye kundi moja. Yeye ahangaike na ya kwake na sisi watu wache na Simba. Tumekutana kimjini mjini, tutaachana kimjini mjini. Tumekutana kwenye klabu bingwa, wametukuta huku kwa wakubwa. Wao ndio mara ya kwanza toka nchi hii imepata uhuru wanaingia makundi.
Si miaka 25 tu.
Miaka 25 ni midogo. Mtoto amemaliza chuo anataka kuanza kazi. Sasa wewe ni midogo miaka 25. Sisi tumezoea kule ndio nyumbani kwetu. Yeye kule nyumbani kwetu.
Sasa unaposema kwamba mmekutana kimjini mjini, mtaachana kimjini mjini, maana yake nini?
Ndio nakwambia wao wanapanda ndege zile zenye abiria 27, 28, 29. Sisi tunapanda ndege kuanzia abiria 230 mpaka 360. Kwa hiyo ni viwango tofauti. Hata unapokwenda sehemu unakuta kuna VVIP, kuna VIP, alafu kuna meza ya watu 10, alafu kuna meza ya watu 5, alafu kuna wale fungulia mbwa ya watu watano watano. Sisi tuko kwenye VVIP. Nina maana kwamba mnyama ataendelea kuwa bora Afrika. Mnyama ataendelea kuwa bora Afrika.
Okay.
Yaani hilo hufichi, na mnyama hawezi kubadilika akawa swala.
Ndio.
Never. Simba hawezi kubadilika.
Hivi.
Simba hawezi kubadilika kuwa tembo.
Okay.
Mnyama anabaki kuwa mnyama tu, miaka nenda rudi.
Simba ni Simba. Okay.
Yeah.
Hivi ni kweli kwamba ameshaanza kuliona joto la jio kwamba hii ni ligi ya mabingwa si shirikisho?
Nani atajua mwenyewe?
Mtani wako.
Yaani huyo mimi hanihusu.
Maana wana Simba mlikuwa mnasema kwamba hii ndio ligi ya mabingwa.
Ndio kule kwa wakubwa, ndio maana kapigwa, ndio maana anakimbia, anasema watu, unajua kwenye mpira huo klabu bingwa, wewe unajisifia tu, unabana tena na pua, tumecheza mpira mwingi.
Asije kichwa kichwa. Okay.
Watu hawaangalii mpira, watu wanaangalia magoli. Wewe kupiga zako pasi nyingi, hata nyumbani kwako unapiga pasi nyingi, nguo unapiga shati, utapiga suruali, utapiga nguo za mkeo, zote ni pasi zile. Hazitokupeleka kokote. Watu kule wanahitaji magoli. Ndio maana ukikutana na mtu anakupiga tatu kule. Kwa hiyo mpira ni magoli. Kule tunahitaji pointi, hatuhitaji eti kacheza pasi nyingi, amemiliki mpira. Wenzetu wanakuambia wewe miliki mpira. Sisi tunapiga counter, tunaweka kwenye kamba.
Sawa sawa. Sasa hivi sasa baada ya mechi ya leo nabaki mechi tatu, mbili nyumbani. Matumaini bado ya kwenda robo finali yako pale pale.
Simba anakwenda robo finali. Tukitoka robo finali ndio tutaanza sasa kuitafuta nusu finali. Tukitoka kwenye nusu ndio tutajuana huko sasa tunakokwenda.
Mkishatoka nusu.
Kwenye nusu maana tutaingia na wakubwa wenzetu kwenye nusu.
Na maana wanawaita mwaka robo.
Tutaingia kule na wakubwa wenzetu.
Wazee wa robo robo.
Sawa, robo hizi kuna watu wanahangaika nazo mpaka leo.
Ndio.
Na kuna watu wamepotea kama wakina Eli Ismailia. Kuna mtu amepotea pale Raja Casablanca. Ni bora Afrika lakini hajanusa huko aliko mnyama. Sisi wakubwa.
Nyinyi wakubwa.
Yes.
Tukutane saa 4 kamili.
Hakuna shida, tutafutane. Naamini inshallah Mwenyezi Mungu leo Simba atawafurahisha Watanzania.
Mwakitalima anamaliza hivyo. Ni leo saa 4 usiku mnyama Simba anapoalikwa katika dimba la Marrakech na Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, wakiwa kundi B, Wydad akiburuza mkia akiwa na alama 0, lakini Simba Sports Club mpaka hivi sasa akiwa na alama zake 2 baada ya kutoa sare dhidi ya ASEC Mimosas dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia kutoa sare dhidi ya Jwaneng Galaxy 0-0, suluhu ya 0-0 kule Botswana. Mimi naitwa Jadu, picha nakupa Elvin Trends na hii ni Mpenja TV.